Can we put our hands together like this?
Thank you Jesus. Weka mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Naomba unione leo. Naomba unione leo. Leo ni siku yangu. Mtumie mtumishi, mtumie nabii wetu kuleta majibu yangu. Mtumie nabii wetu kuleta neno langu. Anifungue, anifungue kwa jina la Yesu. Kila pepo lenye upinzani wa kazi ninayoifanya leo lazima ijulikane. Sema amen. Keti, keti, keti. Nikusalimie maisha ya Yesu. Kwanza nikupongeze kwa kufika. Hii sio kawaida wewe kuwepo hapa. Hebu piga makofi matatu, sio kawaida. Sema nimechukua maamuzi magumu. Haujasema. Kufika kanisani nimechukua maamuzi magumu. Na Yesu anisaidie na maamuzi yangu, maana nimemwamini yeye. Sema amen. Haleluya. Kuna watu walikuwepo Jumanne, kama wapo waweke mikono juu. Jumanne, nataka mmoja wao ambaye anajua kushuhudia, anajua kuisemea kazi ya Mungu, hana tashwishi, hana wasiwasi, hana uongo uongo. Mungu akusaidie ili uelezee siku ya Jumanne kulikuwa na nini, kabla Yesu hajaendelea kutibua mambo. Unajua la kwako leo litatibuliwa. Nini kimetokea?
Vitu ulivyoniambia Jumanne mtumishi, niliwahi kuvisikia siku nyingi sana, nikawa nimevipuuza na nikasahau kabisa. Ndio maana ulipokuwa unaniambia nashangaa shangaa, lakini baadaye Mungu akanijulisha 1 2 3. Na
Nilimwambia kuna jambo linakula familia, na akawa amesahau, akaniangalia hivi. Nikamwambia kuna jambo linakula familia, nikamtajia hilo jambo.
Amen.
Wangapi wako huku ndani? Ehe.
Hilo jambo ni la ukweli kabisa kabisa. Maana jinsi ulivyonieleza ni kweli kabisa, Mungu alienda kunijulisha mtumishi.
Na uponyaji sasa ukoje?
Na hawa watu kila wakiniona wanashtuka, wanashangaa, wanabaki kuniangalia, na mimi siwasemeshi.
Jamani, Mungu yupo, ninamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Enda hiyo.
Hiyo imeenda, na leo ya kwako itaenda. Oh, sijasikia sauti ya kwako itaenda. Ndio.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Mimi ushuhuda Jumanne iliyopita. Nilikuwa na nyongwa live hivi, nilikuwa naona hivi live na nyongwa, nikampigia mtumishi simu, akaniombea, nikapona. Nikaweza kuja kanisani, maisha kanisa.
Hallelujah.
Maisha ya Yesu kanisa. Nami ninamshukuru Mungu, namtukuza sana Mungu kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya maombi ya mtumishi aliyokuwa anaombea kadi pamoja na simu hapa madhabahuni.
Tulikuwa tumekaa karibu na mama mwalimu pale, akawa anasema ya kwangu itaombewa, na kweli kadi yake ikaombewa. Lakini na mimi nikamwambia hivi, nachukua upako ambao wewe umeombewa, nachukua na mimi. Maisha ya Yesu. Kilichoenda kutokea kweli, hiyo wiki sikuwa na hela na nilitaka niongeze mtaji wa biashara. Nilimshangaa Mungu siku ya Alhamisi nimepata hela nyingi tu na imetumwa kwenye simu.
Piga makofi ya juu. Wakati wengine wanafikiria utapata hasara, Mungu anakuinua, Mungu anakutambulisha. Mawazo yao sio mawazo ya Mungu. Leo unabadilisha mawazo ya watu wakashangae. Kwa hiyo hela zikaingia
Hela mtumishi zikaingia. Namshukuru Mungu, nikatoa fungu la 10, lakini nikatoa hela yangu nikanunua vitu nikaweka dukani. Pia siku ya Ijumaa kuna paka lilikuwa linatusumbua, tuko sebuleni, likaingia ndani mchana mchana
paka mchana mchana, uchawi mchana.
mchana,
Sio ni kama unaelewa. Mchana mchana. Kwa nini ya kwako haitokei? Unaendelea tu kushangaa humu ndani. Takueleza kwa nini haitokei. Na kweli una imani kabisa na umesimama na mtumishi na unatoa sadaka. Takueleza.
likaingia tukakemea hapo hapo, na baba alikuwepo, likatekewa, likashindwa jinsi ya kutoka. Hapo hapo tukalichukua, tukalipiga, tukaliua na tukalichoma moto. Kwa kweli tukaona kufunguliwa kwenye familia yangu.
Hallelujah. Twende.
Maisha Yesu mtumishi, maisha Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Ile siku ya Jumapili mtumishi alisema tulete simu na kadi. Mimi sikuwa na simu ila nilikuwa na imani.
Akabeba ya mtu yeyote aliyelaza kufunua mama.
Ila mimi nilikuwa natembea na ile neno chomeka kadi.
Chomeka kadi. Hebu sema tena, chomeka kadi. Sauti. Mbona upeleke mkono? Kadi ya nini? Ya hela. Ya ATM hiyo. Chomeka sehemu yenye hela.
Niliposikia kupewa hizi fomu za kujiandikisha kuwa kiongozi.
Kwa kiongozi, Ukachomeka huko huko.
Ndio.
Kumbe inakubali popote kwa imani. Unajua naongea na wewe.
Ila mimi niliandika kuwa kiongozi wa Health and Food. Nikawa naogopa kweli kwenda kujinadi mbele ya wanafunzi, mbele ya walimu. Nikawa nikasema, Mungu, naomba ukaonekane wewe, nisionekane mimi.
Ukaanza kuona madhabahu picha hapo.
Ndio.
Waliopiga makofi wamepanda vyeo.
Cha ajabu kukaa kidogo hivyo wakatajwa ambao watakuwa head girl. Nikasikia naitwa Nori then mimi nikaitwa, nikaenda mbele, nikajinadi mbele ya wanafunzi, nikasema Mungu, sijui cha kwenda kuongea ila ukaongee wewe.
Mwambie mwenzako sijui cha kwenda kusema leo. Yesu atanipangia. Alisema tusijiandae kwamba useme nini, nisikilize mimi.
Wakapiga kura, mwisho wa siku nikapatikana mimi kuwa head girl.
Sema ya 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 ya. Naona watu hawajui kwamba unapanda hata kwenye kazi cheo. Utakaposhangilia unapanda popote ulipo. Mwambie mwenzako eneo lolote unanyanyuka. Eneo ulilopo unanyanyuka.
Wakanichagua mimi kuwa head girl na ndugu yangu naye pia akawa kiongozi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipa. Kuanzia nimekuja nimerudi kanisani, kuna mambo mengi yameanza kufunguka katika maisha yangu. Cha kwanza ni kipawa ambacho Mungu amenipa. Nilikuwa
Kipawa. Shetani anajua una kipawa cha kuangalia watu.
Shukuru Mungu, baada ya mamangu kuja kwenye madhabahu hii, kuna mabadiliko mengi yametokea kwenye familia yetu.
Umemuona mama akiinuliwa.
Ndio, mama alikuwa ni mfanyakazi wa kawaida, lakini kwa sasa hivi ameenda mpaka amekuwa assistant manager kwenye kampuni anayofanya kazi.
Manager. Wape watu wawili mikono, waambie unainuliwa sehemu ulioko. Pa pa pa, watu wawili. Unainuliwa sehemu ulioko.
Na pia namshukuru Mungu sana, najua sehemu ambapo baba yangu alikuwepo sasa ni juu ya nguvu ya madhabahu kipindi ile tunatumika mahali hapa.
Anajua kabisa.
Baba.
Baba yake aliwahi kuja, alikuwa anatumika hapa, akawa amepotea. Nikaenda kumkuta duka fulani na mama yake pia. Ila mama alipambana yeye sana. Mama yule, una nyota. Una nyota. Maamuzi magumu, sema maamuzi magumu. Unajua kuna wakati familia haikuelewi, lakini wewe unaenda tu. Kuna wakati mtu hakuelewi kabisa, lakini yale ni maamuzi magumu. Muda wa Jumapili ukiishia namna hii, sijui kama kuna mwingine anao. Sijui kama kuna mwingine anao wa Jumapili, kama Mungu amekufanyia. Jumapili Mungu alitoa ufunuo, simu zote na kadi zote zikawa hapa. Nikawa natoa unabii kwa kila siku. Kama kuna mtu nilimpa unabii na simu yake asimame. Kama kuna mtu niliinua simu yake nikamwambia, sio mimi nilikuwa nashika. Wakati mwingine namwambia mtumishi Mali, inua ile unayojisikia wewe. Simu zilipangwa mpaka mwisho kule na kadi. Na akiinua namwambia mtu habari zake. Mhubiri anasema mkumbuke Mungu siku kabla hazijaja siku ambazo utazungumza. Kuna watu hawaji kanisani, lakini kuna wakati sasa hawawezi kuja tena, watakuwa wanaletwa na wheelchair. Wacha tu nikwambie, hujaumwa kama huyu baba aliyetoka Karatu, hawezi kutembea, ameparalyze. Ni kwamba hujaamua. Mbona vipofu waliamua? Halo? Mbona vipofu waliamua? Wangapi wanasema vipofu waliamua? Waliamua kuona na wakaona. Mbona viwete waliamua? Mbona mama aliyetokwa na damu aliamua? Ametoka miaka mingapi? Siku zote alikuwa anatania. Alipochukua hatua ya kuamua, sio ya kuamini, maana alikuwa anaamini. Maamuzi. Wangapi wanajua maamuzi? Wangapi wana nguo za kuvaa? Una nguo? Wangapi wamesema naamua sitembei uchi? Tena? Kweli? Wangapi wameamua hawatembei uchi, hawatakosa nguo? Hilo ni swala la maamuzi. Na limekaa na limekubali. Nguo zimekubali. Hayo ni maamuzi. Wangapi wanasuka nywele na wangapi wananyoa? Wangapi wana nywele? Umeamua nywele hazitanizidi kima. Mungu anafanya kazi na maamuzi. Hata kama una imani, kama hujaamua. Wale wa mama waliokuwa wadada, wanawali au mabibi harusi au watu wazuri walioonekana ni wazuri, watano wakawa wapumbavu, watano wakawa wameamua, wakawa kwamba lolote litakalokuwa mimi na Yesu. Wale wakakaa, saa ya kuinuka ilipofika hawakuweza kuinuka. Wasio na maamuzi hawatainuka. Hizi shuhuda zinanipeleka kufunguliwa. Naomba neema yako ya ajabu iliyo ndani ya mtumishi wako Leo isinipite. Leo nahitaji muujiza wangu leo leo. Sihitaji kurudi kwenda kujipanga. Nimeshajipanga. Naenda kuamua. Tena naenda kufanya maamuzi magumu. Naenda kufanya maamuzi magumu. Yasiyowezekana leo yatawezekana. Sema amen. Tunaanza kwa Daudi. Wangapi wanamjua Daudi? Na kupeleka mpaka kwa Goliathi. Daudi pamoja na imani, hata wakimzuia, ana maamuzi. Sema Goliathi wangu leo lazima niparangane naye. Nimeamua. Maamuzi ni magumu, yana makelele, yanakukatisha tamaa, lakini nimeamua. Katikati ya jua, katikati ya mvua, katikati ya mvua, katikati ya magonjwa haya, lazima nifanye maamuzi magumu. Wakati watu wanaonewa, wakati watu wanasema uongo, nafanya maamuzi magumu. Wangapi wanafanya maamuzi magumu? Daudi, hali imekuwa tete, dunia imetulia, dunia inaomboleza, Waisraeli wametekwa. Nataka nikwambie kitu, hauhitaji kikundi cha maombi, hauhitaji marafiki wa kupigie simu. Fanya maamuzi magumu. Daudi amefanya maamuzi magumu, akasema nipeni huyo Goliati, ikiwa nimemwamini Mungu, huyu Goliati hawezi kunisumbua, na kama ataniua kwa ajili ya Yesu, na wacha nife. Nipeni huyo anayenionea, anayewaonea nyinyi. Leo atajua, leo atajua, atapigwa na mtu mwembamba, atapigwa na mtu ambaye hana hela, atapigwa na mtu ambaye yeye mwenyewe atajiuliza, hii ngumi mpaka chini ni wapi? Maamuzi magumu. Kutumika ni maamuzi magumu. Ukiona waimbaji hapa wanakata tamaa, hawajafanya maamuzi. Mtu aliyefanya maamuzi magumu haogopi maneno. Mtu aliyefanya maamuzi magumu haogopi hata kama ni kiongozi wa kanisa amempigia simu, ni wa kazi gani? Na wakati Yesu alisema vumilia mpaka mwisho. Hapa uhitaji ushauri wa mtu. Jishauri, jipeleleze, jipeleleze. Je, unafaa kwenye hii safari? Jipeleleze. Inua mikono juu, sema jipeleleze, jipeleleze. Ikiwa safari ni ngumu, usiinue mikono. Ikiwa moyo wako unaona safari ni ngumu, usiinue mikono. Lakini kama unaona Yesu atakushindia, inua mikono. Hata mimi nimechukua maamuzi magumu kutumika. Usione kama ni rahisi. Hii ni imani na maamuzi. Na hela yangu ina maamuzi magumu ya kimungu. Kiwanja changu hiki kina maamuzi magumu. Hivi ningechukua watu waanze kunishauri, si wangeniambia jenga nyumba za kupanga hapa? Ha? Hebu uliza moyo wako. Ina maamuzi. Kununua viti ina maamuzi magumu. Kwenda dukani. Unajua Biblia inasema kwamba anaye sita sita hawezi kufanikiwa. Shike mwenzako mkono, mwambie acha kusita sita. Shika mkono, mwambie acha kusita sita. Ndio maana unasinzia.
Acha kusitasita. Fanya maamuzi magumu moyoni mwako. Kwenye akili yako fanya maamuzi magumu. Kwenye magari yako na nguvu zako fanya maamuzi magumu. Sema amen. Sikiliza nikwambie. Daudi pamoja na upako kulikuwa na maamuzi ya kuzungusha kombeo na maamuzi yenye uhakika kwamba huyu jamaa anampasua. Huyu jamaa anampasua. Unajua, ngoja nikwambie, kama uamini kumpasua shetani wala usiinue mkono juu. Lakini kama unaamini, inua mikono juu. Hata kama amekaa sura ya babu yako, mpasue. Halo! Shetani hana sura, anatumia wanadamu na anatumia watu wa karibu. Ikifika eneo lako la kufanikiwa, anajua huna maamuzi. Ikifika eneo la uponyaji, anajua huna maamuzi. Wanapiga simu wanakuambia tukupeleke Muhimbili, tukupeleke wapi, wakati wewe mwenyewe umekuja kanisani hukutaka hospitali tena. Umekuja kanisani ni eneo la mwisho ambalo umeliona, sio eneo la pili, ni la mwisho. Sijui kama unanionaje, sijui kama unanielewa au uelewi. Oh, mtu mmoja aliyenielewa asimame aseme amen. Wangapi wanasema kanisani ni eneo la mwisho kwangu na nimefanya maamuzi, hakuna mahali naenda, aniponye asiniponye siendi mahali. Wangapi wanasema aniponye asiniponye siendi mahali, anibariki asinibariki siendi mahali, ninajua ahadi zake ni za kweli. Utakapompenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, yeye Mungu sasa ataleta vitu. Sasa utafuteni ufalme wa Mungu. Unajua kutafuta ni maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Kuamini kwamba hapa ni mwisho ni maamuzi magumu. Mwambie mwenzako hakuna mahali nitatafuta uchumi wangu tena, ni hapa. Hakuna mahali nitatafuta ndoa yangu. Hakuna mahali nitaponea, ni hapa madhabahuni. Wangapi wanaamini? Aliyeamua haogopi changamoto. Haogopi changamoto. Changamoto zikija sio makelele, kimya. Na wakati unapigana inawezekana ukaparuliwa hata wewe. Si kwamba eti uparuliwe. Nisikudanganye. Utakapoacha maombi, umefungua mlango wa kupiga. Maamuzi magumu, sheria ngumu ambayo utakuwa unaifuata ni ya maombi na kuwa na hakika na maombi yako. Kuna mtu hapa anaomba nyumba, anaomba kiwanja, lakini hana uhakika na kile anachokisema. Hana. Mwambie Mungu, kazi ya kwanza ni tofali. Mwambie kibarua cha kwanza nitakachopata, na haya maneno yaishi, yakaishi juu ya tofali. Hela ya kwanza tofali, mshahara wa pili simenti, na haya maneno yakaishi juu ya simenti. Hebu mwambie mwenzako, sina hakika sana tena kama huu ugonjwa utaondoka nao leo, maana nimeamini kabisa. Sina hakika kama ugonjwa utanifuata tena, sina hakika.
Maana naweza kuomba ukapona hapa, kumbe hujapona, unaenda kuponea getini pale. Sikiliza nikwambie, watu wengi wanaoanguka ni kwa sababu hawajaamua kusimama. Hawajaamua. Hata ukianguka kama Petro, unainuka unatembea. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wagonjwa wengi, lakini walikuwepo na Yesu alikuwa nao. Lakini waliokuwa wanaonekana ni vinara ni Petro, Yohana na Yakobo, waliokuwa wanaonekana kama wamesimama simama. Lakini wale wengine walikuwa ni wagonjwa, ila wameamua kufuata Yesu. Tomaso haamini, anaamini na kukata, anaamini na kukata, lakini ana msimamo. Oh. Tomaso ni mtu wa kuuliza, je, hii ni kweli? Anauliza uliza, lakini haondoki. Kwa nini haondoki nyuma ya Yesu? Nimeamua kumfuata Yesu.
Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi.
Haleluya! Wale wanafunzi wengine walikuwa hawaamini amini, lakini wameamua. Kabla ya kuamini kuna maamuzi. Na maamuzi, kwa mfano unalima shamba la mahindi, ulikuwa unapalilia bado hujamaliza. Lingine likatokea la maharage, ukaenda tena kulima kule. Baada ya kulima kule, hili lingine limeanza kujaa majani, ukarudi huku tena, hili lingine likaanza kujaa majani. Baadaye mshika mawili, nenda kwa watu wanne waambie mshika madhabahu 10 zote zitamponyoka. Zote zitakuponyoka. Haleluya! Ukishika madhabahu moja, faida yake ni hii. Niseme nisiseme? Faida yake ni hii. Kila utakapoamka, madhabahu inajua uliacha wapi na inaanzia wapi. Mtumishi wako anafunuliwa, umeharibu wapi, utengeneze wapi, na inakuwa rahisi. Ngoja nikwambie kitu, inakuwa rahisi. Tochi ya madhabahu inakumulika, moto unakumulika. Kwa nini watu wengine hawaonekani huku? Si sababu hawana imani, hawana msimamo. Watu wengine hapa maombi yameenda kwa kila. Umeenda, unajua kuna vyakula ukila havina nini? Afya. Umeenda kuingiziwa chuki. Yaani hata ukikaa kwenye kiti unakaa kama mwizi. Wasiwasi. Wakati channel amekujengea kwamba hata ukiamua hapa madhabahu hapa itoboka. Umeenda kuingiziwa wasiwasi, eti mume wako ni mchawi au mlevi sana, ni muhuni, abadiliki. Nani amekwambia? Kazi ya Yesu ni nini? Ni kukwepa matatizo au kunyokea matatizo? Wachungaji wanakwepa matatizo. Anakuambia hajatokana na Mungu. Ni yupi aliyetokana na Mungu? Mwanadamu yeyote mwenye miguu miwili, mwenye macho mawili.
Wa mganga, usiogope, mlete hapa. Najua waganga wanakimbiwa, kwa hiyo wao hawaponi. Waganga wanateswa, wao hawaponi, kwa sababu watu wanawaogopa waganga. Hatumuogopi mganga, hatuogopi na nyumba yake, hatuogopi na watoto wake, hatuiogopi biashara yake. Wanapaswa kutuogopa sisi katika jina. Sikia nikwambie, wacha nikupe siri. Hebu sema hehe. Nikupe siri. Hakuna kitu kinachomuudhi Mungu kama wewe unatengeneza matatizo kanisani, unatengeneza matatizo kwenye ndoa, unatengeneza matatizo kwa watoto, alafu unakuja kujifanya msuluhishi. Unatengeneza hasara wewe, alafu wewe ndio unakuja kujifanya msuluhishi. Hautaweza kukaa kwenye hicho kitu. Mungu hata kuruhusu ukae kwenye hicho kitu. Hicho kitu kikikalia kina moto, maana ni wewe umetengeneza matatizo. Uliwahi kuona mtu anashindwa kikao? Kwa nini anashindwa kikao? Ni sehemu ya hilo tatizo. Nikisema suluhisha kitu fulani alafu unashindwa, wewe ni sehemu ya kutengeneza nini? Kuanzia leo hata kuwepo mtu atakayetengeneza tatizo tena. Usipokee simu ya kutengeneza uoga. Pokea simu ya ujasiri. Mtu asiangalie ulivyo akakupigia simu. Watu wote hapa, kila mtu ana uwezo wake binafsi. Huu uwezo wako binafsi tukiutumia kwa jina la Yesu, kanisa litajengwa na kina nani? Kanisa litajengwa na kina nani? Iyo ho ho. Haleluya! Kanisa litajengwa na huyu maskini wa leo. Kanisa litajengwa na nani? Sikiliza leo, akae vizuri kwenye kiti. Fungu la 10 litaletwa na wewe. Nasema hata kama huna kazi leo utapata kazi. Usiwe sehemu ya tatizo. Usikate waya hapa. Kwa mfano fundi anakata waya, anasema sijui nani amekata waya, sijui nani utachukua dhambi na hautakaa uweze tatizo la nyumba yako. Usishiriki kubomoa nyumba yako wala watoto wako. Usiwe sehemu ya tatizo la familia. Kuwa sehemu ya uponyaji. Uliwahi kuona mtu anayevuruga familia? Hataki vikao, hataki kuitwa, na akiitwa anasema nina safari. Ni sehemu ya tatizo. Halo, uliwahi kufanya biashara na mtu akitaka msuluhishane, anasema hapana, mimi sipo. Yeye ni sehemu ya ugonjwa, na siku zote ugonjwa hutaki kutolewa, ni mkali balaa. Kimwambia tugawane basi mtaji, sijui anasema hey, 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 nenda mahakamani. Nampigia babangu RPC, RPC babangu. Babako hawezi kusimamia upuuzi, na akisimamia upuuzi atakuwa sehemu ya tatizo, na akiwa sehemu ya tatizo hakuna halitaisha hilo tatizo. Ili uweze kusaidia watu, toka kwenye tatizo, kaa. Ili uweze kuponya watu lazima utoke kwenye nini? Ukiwa sehemu ya mwizi, yani unaongea, unajua wezi wana tabia ya kwenda alafu wanarudi, wanaiba ng'ombe au wanaiba duka alafu wanarudi sehemu ile. Angalia mtu anayepinga hatua stahiki za kuchukua, huyo mwizi sasa ndio huyo anapinga, na huwezi kujua ni yeye kwa sababu sijawahi kukufunulia. Ukiona mtu anapinga mapatano ya watu, Yeye ni sehemu ya nini? Yeye ndiye anatengeneza mabomu. Hamna kitu kibaya kama mtu anatengeneza bomu, anafukia, alafu unamwambia kafyatue. Anajua kabisa mahali fuse zipo. Anajua. Na hawezi kufyatua kwa sababu nia yake ni kuangamiza. Mungu amenituma. Mungu amenituma kwenye familia yenu. Mungu amenituma kwenye ukoo wenu. Acheni kutenda mambo mabaya. Msitendee watu mambo mabaya, yatawarudia. Wakati unachimba shimo, usichimbe refu. Hebu mwambie mwenzako, wakati unamchimbia mwenzako shimo, usichimbe refu. Maana inageuka, unakuwa kipofu, unatumbukia wewe. Wangapi wananielewa? Ndio maana shimo walilochimba hamwezi kusema kwa sasa wanatumbukia. Sasa watu wengi hapa wana majembe, wameshachimbana hapa mpaka wamechoka. Kinachoendelea ni chuki. Kanisa linatakiwa liwe limelipuka sasa. Chuki ya nini? Unachukia nimenunua bajaji yangu. Nasema sina makosa, mama. Nasema chuki ya nini kati yangu mimi na Yesu? Nasema ni wewe unatengeneza mabomu mpaka unaogopa kusuluhisha, mpaka unaogopa kusimama na watu. Una aibu kwa sababu ya mabomu unayotengeneza. Ukimsema mume wako, ukimsema mke wako, ukisema watoto wako, unashindwa kusuluhisha familia. Huwezi simama. Huwezi. Ukisema familia ya jirani, ukienda ukiitwa ni kama unaangaliana, niseme niseme. Sasa atakwambia niseme ukweli nisiseme. Mnaogopana kwa sababu mmeshiriki kutengeneza mabomu, alafu wewe ndio msuluhishi. Hapa mnaogopana ukweli. Mpe mwenzako high five ya juu. Ya juu. Mwambie Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Niweze kuhama eneo hilo. Nachukua hatua stahiki. Halo? Halo? Hapa watu wametegeana. Sikiliza. Watu wametegeana vitu, maneno. Unaweza kumtega mtu maneno ukazima simu yako, ukajua imeisha. Kumbe umemharibia ndoa, umemharibia maisha, umeharibu na imani yake. Alafu wewe kesho kutwa ndio unapewa uje usuluhishe, utaua wote. Maana Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ukiona mtu anaogopa kusimama mbele za watu, sio kwamba ni muoga kutoka kwao, hapana. Ni muoga kutoka eneo la mabomu. Kitu anachokisuluhisha ni yeye amekichoma. Ndio maana mnashindwa hata kwaya, mnachomana wenyewe, alafu mnakuja kusimama, Yesu nisaidie. Anakusaidiaje unabeba mabomu? Huwezi kumwambia mtu acha dhambi kwa sababu mlikuwa wote. Unaambiwa nenda kamwambie, alafu unamwambia mtumishi tu alisema nije niseme, alafu nita. Umeharibu kila kitu. Yule mtu haponi, anakuwa cherema. Anakuwa cherema. Wokovu sio lele mama. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Maamuzi ya kumtumikia Mungu, nilisema ni maamuzi gani? Magumu. Ukitaka kumwamini Yesu lazima uchukie hela kwanza.
Lazima uchukie miti ya maembe. Daudi anasimama na Goliati. Ni maamuzi magumu. Kama ni kweli, weka mikono juu. Maamuzi magumu. Hiyo roho ya Daudi ikuingie. Hiyo roho ya maamuzi ikuingie. Ukiona mtu anaangalia angalia nyuma, hajaamua. Ukiona mtu anaenda Monduli alafu anateremkia duka bovu, hajaamua. Hata ukikutana na watu wamebeba nyama, wengine wanateremka wanasema unafuata nyama kwanza nikatiwe. Kwa nini unaamua kukata nyama kwanza? Mungu hana kazi na wewe. Mungu hana kazi na wewe, hakutaki kabisa. Mungu anataka mtu aliyeamua. Wangapi wameamua? Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Huwezi kutumikia mabwana wangapi? Wawili. Lazima uwe na maamuzi makubwa. Huwezi tumika makanisa mawili. Huwezi tumika YouTube mbili. Ukasema kwamba nampenda huyu nampenda huyu, hamna. Na watu wengi, kwa nini? Tatizo analolikimbia ni yeye amelianzisha. Na ni ngumu kukemea kitu ambacho umekianzisha wewe. Wangapi wanakubali? Ni ngumu kukemea kitu ambacho umeanzisha wewe. Kwa hiyo useme tumchukie mchungaji, huyu mchungaji ni mbaya, alafu leo uambiwe tumpende mchungaji, ni ngumu. Nakemea roho za kumchukia mtumishi wetu Channel. Unaona watu wanaangaliana, maana ni mbegu waliotesha. Na anayemchukia Channel asiwe na maendeleo yoyote, unasema hehe, hapana. Kwa nini? Ni sehemu ya tatizo. Tunaiombea madhabahu ya maisha ya Yesu ibarikiwe, iinuliwe. Watu wanaangalia na iinuliwe, na ameshainuliwa, ana makombaini, ana nini? Umeshakuwa sehemu ya tatizo, kumbe wewe ndio ulianzishaga. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Huwezi kuanza kuomba hujaniombea mimi. Lazima uniombee na familia yako. Watu wameacha maombi siku hizi. Wangapi wananiambia watanibipu leo saa 6 usiku? Wamwage zege wanibipu. Checklist waliko wabipu. Hawanielewi. Mama, hautanibipu. Hautanibipu usiku. Hautaomba. Wangapi wanasema wataomba usiku? Mwaga zege kiasi chako. Ombea kanisa. Ombea na mtume wake. Ombea na nabii wake. Ombea na familia yako. Ni maamuzi magumu nimechukua kutumika. Wangapi wanajua ni maamuzi? Hii sio rahisi. Ni maamuzi magumu. Na nikiwa na maamuzi magumu, niombee, nifungue wengine kama wewe. Kuamini ni idara nyingine, lakini kuwa na maamuzi. Ukiamua tu, na Yesu anaamua. Angalia Zakayo, ameamua tu kumtafuta Yesu, ameamua, akachukua hatua. Yesu anakutana naye. Zakayo, shuka upesi, leo mimi ni mgeni nyumbani kwako. Nilitaka watu wote waelewe hili jambo. Ukiamua leo leo unaolewa kama yule mama aliye ambaye amepewa amerudi mume, anaolewa na mtu mwingine. Halo! Usiwe sehemu ya kutengeneza mabomu. Unategesha tegesha vitu. Unategesha tegesha watu. Why? Yesu ategeshwi. Ukiamua kwenda shuleni, huko huko utajua kusoma na kuandika. Sio kwamba umeamua kusoma na kuandika. Wangapi wameamua? Ukiamua huko huko unaokoka. Huko huko kila kitu kinanyoka. Hebu sema naamua. Naamua. Napuuza simu zote za kijinga. Lazima lengo langu litimie. Lazima lengo langu litimie. Sema amen.
Ni message kwa viongozi wote, sio kwaya tu. Kiongozi wa familia ama wewe ni mtu unatakiwa usiwe na upande. Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Alikuwa anataka kunidhalilisha kwamba wewe unawatoa watu eh? Ngoja na wewe. We nimemchoma mpaka sehemu mbaya. Nataka nikuulize swali. Umeamua kweli? Hata kama mvua inanyesha umeamua? Hata kama unadaiwa umeamua? Kweli umeamua? Najua mimi nacheza na maamuzi sasa, sio imani. Maamuzi. Unaweza simama mpaka jiwe likageuka kuwa mkate. Wangapi wanaweza simama? Usisikilize hata mtu hapo akianza kukengeuka, mwacha aende kama Yuda. Sikiliza, sio kwamba unapunguza kanisa, anaenda kukusotesha, anaenda kukuumiza. Mtu aliyeamua, hata kama angekutana na nani kutoka Kisongo, mbele kwa mbele mpaka kwa chake. Lakini mtu ambaye hajaamua atasikiliza, kwa hiyo kwa channel ana wake saba, channel anakunywa piwa, channel si hivi. Umekuja kuniangalia mimi, umekuja kumwangalia Yesu. Halo, Yesu yuko ndani yangu, hayupo? Hayo maneno yote wanayosema ni ya kwao. Wao wanasema Yesu yuko. Nataka leo roho ya kusitasita ikuondoke. Wangapi wameamua? Daudi alimuua Goliathi kwa maamuzi. Kwa maamuzi. Kusimama hivi ni maamuzi. Wangapi wananielewa? Ni maamuzi. Na kugeuka nyuma kukimbia ni maamuzi. Na kuona tatizo na kuanza kwenda hivi, huku naenda wapi? Naenda wapi? Hayo nayo ni maamuzi. Kuamua kusonga mbele, hata kama wanasema, hata kama wanakutukana. Aliyeamua haogopi matusi. Wewe, aliyeamua haogopi matusi. Aliyejifunga kuamua haogopi vikao, haogopi njaa, haogopi kulala bafuni. Kuna wengi mtachukua maamuzi leo. Badala ya kusikia amani, unatarajia amani. Inatangulia nini? Ugomvi. Ikitangulia ugomvi, simama, simama, simama na Bwana, simama na Bwana, simama mwenyewe. Kuna watu wanaweza kupiga makofi hapa leo wakawa imara kama Elisha. Kuna watu wanaweza kupiga makofi. Yuko mtu namuona leo anaenda kusimamia mambo yake na yote yatakuwa mazuri. Yuko mtu leo haijawahi kuingia gari nyumbani kwao, gari litaingia nyumbani. Yuko mtu hajawahi kujenga gorofa, atajenga gorofa. Umeona gorofa hapa? Mtu ataongea gorofa tu, lakini ana maamuzi. Nimekutana na vitu humo ndani za kunikatisha kujenga. Nimekutana na vitu vingi ya kuninyima kujenga, ya kunikatisha tamaa kabisa na kuona mimi sifai. Lakini baada ya gorofa kutengenezeka, sasa wanasema channel yana gorofa. Maamuzi yako yana manufaa. Kelele za walioshindwa ni nyingi, washauri ni wengi, lakini wakukupa hela Washauri ni wengi, wanakushauri juu ya kijana uliye naye, wanakushauri juu ya maisha yako. Kwa nini wasijishauri wao? Ruhusu wajishauri wao.
Amen.
Hebu sema Yesu ni shauri. Kamata, kamata, kamata. Kamata mtu aliyeamua
Yes.
kusimama mpaka kiwete atembee. Nataka niwaulize, watu wanapanda juu, wanabomoa juu, wanateremsha mgonjwa. Hayo ni maamuzi magumu.
Amen.
Sema maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Na neno lolote la uoga alikai na neno la ushindi. Neno la Mungu ni uzima.
Amen.
Neno la Mungu ni ushindi.
Yes.
Neno la Mungu ni haki. Kuna watu wametoka, wameacha kusimama kwenye mambo yao. Sasa hivi wanasimama na nyumba labda za watumishi. Nani amekwambia simama na nyumba yangu? Nani amekwambia simama na watoto wangu? Simama na kanisa. Simama na kanisa.
Amen.
Usichague familia yangu ukaja ukamwacha Yesu. Unajua kuna watu walimwacha Yesu wakamchagua Mama Bikira Maria, wakamfanya ndio mtakatifu. Yule ni mama tu kama mama.
Yes, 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 yes.
Unachelewa hapo, lakini Yesu ni Bwana.
Amen.
Acha kuchelewa kwenye kusikiliza sauti za ujinga. Sikia sauti hii. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unapaswa kusonga mbele, haupaswi kurudi nyuma.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, hupaswi kusikiliza story za Alinacha. Sikiliza story ya Yesu.
Yes.
Alikausha bahari.
Yes.
Petro alitembea juu ya maji. Sikiliza hii. Paulo alikuwa mwizi. Paulo alikuwa jambazi, alikuwa muuaji, amebadilika na wewe unabadilika.
Yes.
Makahaba walikuja kwa Yesu, wakawa na maamuzi. Hakuna siku uliwahi alirudi kuwa kahaba. Hakuna siku uliwahi sikia mwanafunzi wa Yesu amechemsha akarudi nyuma.
Amen.
Aliwaambia, naona kama mnataka kuchemsha, niwaonye alafu mnachemka. Sikiliza, hata kama mume wako amekuacha miaka 10, rudi anza kuamini.
Yes.
Hata kama kwenu ni wachawi, macho moja moja hayaoni, rudi anza kusimama, anza kuamini.
Amen.
Hata kama kuna magonjwa kwenu hayaondoki, watu wanawapigia makofi, rudi anza kusimama, anza kusimama. Hello! Hey, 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 hey. Wangapi wamechangamka? Wangapi wamechangamka? Hata kama misiba imetokea kwenu, rudi anza kuamini, misiba haitatokea tena. Hata kama wanacheka watoto wako, hata kama wanakucheka wewe unameza madawa. Sikiliza, wanaokucheka unameza madawa. Story ni hii hapa. Marais hawa waliopita walikuwa wanachekana, huyu atakufa. Aliyewahi kutangulia kufa ni yule ambaye alikuwa anapiga hata push up. Mambo ya Mungu.
Amen.
Anayekucheka umeachwa, muache, maana Mungu ana hukumu yake.
Yes.
Hata kama uliharibu, si unatengeneza? Yesu yuko kwa ajili ya kutengeneza.
Amen.
Hata kama umeibiwa mara nyingi, wameiba mshahara wako, sikiliza nikwambie, rudi, simama, mishahara inarejeshwa.
Yes.
Mtu mmoja amekata tamaa na watoto wake. Mtu mmoja amekata tamaa na ndoa yake. Mtu mmoja amekata tamaa, anasema mume wake amekuwa kichaa, mke amekuwa kichaa. Sikiliza, utakaporudi na kusimama, chukua maamuzi magumu. Chukua maamuzi magumu.
Amen.
Oh, chukua maamuzi magumu. Inua mikono yako juu, chukua maamuzi magumu. Sema nachukua maamuzi magumu.
Yes. Yes.
Nachukua maamuzi magumu.
Lazima niolewe.
Amen.
Ndani ya neti nitakuwepo. Sema amen.
Amen.
Mtu anayeangalia hali ya hewa hamfai Yesu. Maamuzi hayaangalii hali ya hewa, iwe wakati wa jua.
Yes.
Viongozi wananishangaza, viongozi wangu, usiangalie watu wako wangapi, angalia Mungu anasema nini na wewe.
Amen.
Usiangalie rafiki yako ameanguka na wewe unafuata kushika mguu. Usishike mguu wa mtu aliyeanguka. Inuka, pita juu yake. Inuka, pita juu yake.
Yes.
Usijifanye unampenda, haumpendi. Wewe na wewe ni mgonjwa mwingine, mtengeneza mabomu. Ukiona watu watatu wanaanguka kwa wakati mmoja, wale ni watengeneza sumu. Sema mkaanga sumu, kanywa mwenyewe. Alafu ametengeneza sumu, alafu unakuja kumwambia toa hiyo sumu. Atatoa? Ndio hiyo anashindwa kusuluhisha. Saidia watu kusimama, hawezi. Kwa sababu ni mkaanga sumu. Wangapi wanaamua kusimama? Wangapi wanasema leo lazima tufanikiwe? Nataka kundi moja hapa kabla sijasoma neno. Kundi la ndoa. Nataka niseme na mapepo. Kundi la ndoa ambazo zinasumbuka na walioachwa na wachumba na nani na nani, hapa mbele. Hapa mbele. Hapa mbele kama umeamua. Kama kweli umeamua, njoo. Ila kama hujaamua, acha. Kama umeamua leo lazima iwe, njoo. Watu wanaosumbuka ndoa. Ndoa zote zenye matatizo. Njoo ukisema nimeamua. Wachumba wenye matatizo. Simama tu, simama tu. Ndio. Wai sasa, sio wa mama tu, hata wa baba. Njoo ukisema nimeamua. Sio njoo uje umuone mtumishi, hapana.
Worship you,
Mapepo yote yenye kiburi ambayo yanataka ili jambo lipite waendelee kukaa, na waapisha hao watu wainuke. Hao watu wainuke. Hao watu wainuke. Search. Search. Pasikalike. Pasikalike katikati ya viti. Mapepo yote yaliyojificha. Mapepo yote yaliyojificha. Unajua hujaamua, ndio maana hujaamua hapo ulipokaa. Si wakati wa kuongea na mtoto, ni wakati wa kusema nimeamua. Mapepo yote, mapepo yote bubu, fire! Njoo, njoo, achia hiyo familia, achia huyo mume, achia mahusiano, achia mahusiano. Ninapeleka moto, ninapeleka kilio kuzimu, napeleka kilio, napeleka kilio. Mpe shetani alie, amua shetani alie, amua shetani alie, amua, amua. Kila aina, kila aina ya ujanja wanaotumia, navua pete, navua pete, natuma moto kuvua pete, natuma moto kuvua pete, nashika miguu, nashika miguu, kila kiti, kila kiti, kila kiti, kila kiti ambacho mtu amekalia, ndoa yake imeparanganyika, hajaolewa, kuna mapepo yanamzuia, na amuru yamsimamishe, yamsimamishe. 1, 2, 3. Sema kila aina ya mapepo yanayojificha, nimeamua tena tena, nimekata shauri, lazima leo nipone, lazima leo nipone, lazima nipate ndoa yangu. Naingia katikati ya bahari, naamua, nafanya maamuzi magumu, nafanya maamuzi magumu kama Petro, natembea juu ya maji, natembea juu ya maji, natembea juu ya maji. Angalia, niangalie huu mkono, angalia huu mkono. Narejesha ndoa yako, narejesha ndoa yako, narejesha ndoa yako. Angalia unavyoangalia huu mkono, angalia huu mkono.
Narejesha ndoa yako. Narejesha ndoa yako. Fanya maamuzi. Narejesha umakini wa mume wako. Narejesha ndoa. Angalia huu mkono. The name of Jesus. The name of Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Waliosimama pita hapa. Pita hapa. Angalia tu. Kama ni kweli umeamua, pita neno. Pita moto huko hapo. One. Narudisha ndoa yako. Narejesha ndoa yako. Angalia mwenzako anapopokea, alafu wewe umenyamaza. Angalia wenzako wanapokea nini? Wewe unatembea, haujaja sokoni hapa. Shika huyu, shika huyu. Come on, out. Mahusiano.
Heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Mahusiano yarejee. Yarejee.
Utukufu, heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Mahusiano ya familia. Kila mahusiano. In the name of Jesus.
Utakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Bwana takupa sifa zote, ewe Yesu, Bwana tunakupa, yeah. Oh, ewe Mungu, Oh Bwana tunakurudishia sifa na sifa zote Bwana, yeah. Oh Bwana twakupa heshima na sifa zote. Yeah. Yeah. Ewe Mungu. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh,
Familia yote. Familia yote. Familia yote. In the name of Jesus. Name of Jesus. Chini. On the floor. On the floor. Chini. Na kuangusha chini. Hallelujah. Watoto wanaosumbuliwa na kazi, kuna vitu vimekataa kwenda. Chap chap. Chap chap. Watu wote wanaosumbuliwa na kazi. Simama uliyeshika tama nifuate. Nataka ufike hapo umeshajitambulisha. Njoo hapa mpaka hapo umeshajitambulisha. Wewe ni nani? Watu wote ambao kazi zinawasumbua, weka mikono juu. Usije kama mimi nagawa kazi. Njoo kama Yesu anagawa kazi. Uje na imani na maamuzi. Sio mimi nina kazi, ni Yesu ndani yangu. Usipoamua, leta hicho kidogo. Mwache. Mimi najua tunaongea lugha gani, wala usimsumbue. Unaweza ukachukua kamera sasa. Mimi najua tunaongea lugha gani. Njoo hapa. Mamlaka niliyo nayo hujawahi sogelea hapa. Mikono juu. Mikono juu. Mimi ndio naongoza. Nifuate nikufuate wewe. Nimewaleta mimi. Nimewaleta mimi. Eh?
Nilikwambia nini sisi juzi?
Kwamba wewe mikono naishika mimi. Mikono na kukarabati na miguu. Kitengo uliofunga ni ya moto.
Sana wewe. Unahangaika na huyu mtoto wako umemtoa. Baba yako yuko huko amekaa, wewe unahangaika, unahangaika, unahangaika. Nishakwambia yuko kwa
Kwamba sema ulichoniambia. Utakuwa kichaa. Unamuua. Niue mimi kwanza.
haiwezekani, kila kitu.
Niue mimi. Niue mimi. Nakwambia sikiliza, kuwa na shida na mimi ndio nawatesa mimi. Na kielele. Basi mimi ni mke wa balozi Yesu.
Nimesikia hadi kwenye mikoa ya watu unatafuta kwenye mikoa ya watu unatafuta.
Ndoa watu wakina nani?
Mimi ni mganga mkubwa Kahama.
Mganga mkubwa Kahama. Sasa huoni mimi ni mganga mkubwa Kisongo? Hujaona bado? Hakuna pepo liliwahi kunisimamia wala kunijibu.
Mtoto wangu amelala
Sio kukupiga na kuua. Eh?
ndio muue mtoto wangu.
Nani?
Niue mimi ndio muue mtoto wangu.
Haya, hebu nifuate. Nifuate hapa. Nifuate hapa ninakokanyaga. Kama mimi nina malaika, nina Mungu, nifuate. Nifuate. Nikifika madhabahuni hujafika, panga linakuhusu.
Amen. Yes.
Sikilizia. Usiamue kuja, ndio utajua nimeitwa.
Yes, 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 yes.
Nina kiburi cha Yesu.
Yes.
Nina kiburi cha Yesu.
Yes.
Oho.
Amen. Glory to God.
Sikia. Mimi ndio channel, wengine photocopy.
Yes.
Mpaka amerudi kwenye kanisa lako
Ulimfukuzaga? Ulimpeleka?
kajifukuzisha mwenyewe.
Kajifukuzisha? Miaka mingapi?
Kitatu.
Mitatu. Umemfanya vile unavyotaka.
Sijamfanya chochote, na nikitaka amfuate mwana wa mume wa mtoto wangu amoe binti yake, sio yeye aolewe.
Ulimlinda.
Kwa nini kuolewa?
Sikiliza. Ndoa ni ya Mungu, sio yako.
Yes.
Anachoniambia Mungu na kupasua Kahama utakufa saa 6 leo mchana kweupe.
Yes.
Sio kuolewa tu. Gari, sikiliza nikupa gari, safari za nje.
Tumeifunga, alikuwa anaondoka mwezi wa 12, tumemzuia
Si kwa sababu ameniacha.
Zuia asipate
Sasa umerudi kwenye sufuria na kuchemsha.
Aende kokote, maana mwanaume anaua mtoto wangu tafuta passport kuja hivi aende kokote.
Haya, wewe kama shetani wadhihirishie hawa watu. Wewe kama shetani na mganga, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Shuhudia mwenyewe.
Nimekufa.
Shuhudia. Shuhudia huyu mtu ni wa namna gani?
Umempiga mtoto wangu amekamatwa polisi.
Ah, sitaki hayo mambo. Nimekwambia shuhudia huyu mtu ni wa namna gani?
Jishuhudie watu wanakujua bwana,
Eh? Kama nawavuruga.
wanajua watu wako.
Eh, wanajua.
Unielezea nini bwana?
Shuhudia wewe.
Sisemi. Fanya watu.
Na kuchoma utosi. Na kuchoma utosi mpaka moto utoke. Na kuchoma utosi. The name of Jesus. Mganga wa Kahama unayejiita mganga wa dunia, leo umekutana na channel. Umekutana na channel. Kuna watu wengi wa kwangu umewateka, wamehamia huko ukawateka. Wapo.
Pia na shida zao.
Wapo. Umekuja na shetani wao.
Shida zao.
Shuhudia na kunyoosha namna gani?
Utanifanya nini?
Eh?
Utanifanya nini?
Ha? Hapo ninakofanya ni vipi? Sogea hapa karibu.
Binti yako kitandani bwana.
Mamlaka. Mamlaka, sogea hapa karibu.
Si nifate.
Sogea. Moja. Nani akufuate?
Wewe.
Moto. Fire. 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 Hapa. Hapa. Fire. Fire. The name of Jesus. Fire. Hapa. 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 Sogea. Sogea hapa. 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 Sogea karibu yangu. Huwezi kushika mic ni ya moto. Inua mikono juu. Surrender. Surrender, nimeshaharibika.
Aolewe.
Surrender.
Aolewe.
Sio kuolewa. Sasa unanikimbia nini? Mbona wewe ni mkubwa?
Kila mtu akae kwa weka huko na kae huko. Sasa tu hivi kama mama yako wewe tu.
Kama mama mtu mzima.
Wewe mtu mzima bwana unanikaribisha hapa.
Nashika nywele tu, lete huo nywele. Na ushika tu ananifuata mwenyewe. Achia. Wewe mwachie. Panda hapa. Simama hapa kwenye msalaba. Endelea kuchomeka. Waeleze hawa watu, huyu mtu ni mtu wa Mungu si wa Mungu.
Kuniacha nini mtu
Waeleze. Waeleze hawa watu, huyu mtu ni wa Mungu wa shetani. Waeleze.
Sina huko.
Nakuuliza, angeweza mtu anayetenda dhambi kukupiga wewe? Angeweza? Umepelekwa makanisa mangapi? Wacha leo nikuumbue, umepelekwa mangapi?
Mimi kwa watu.
Mengi.
Kila nilikuwa naenda kuua.
Umeua watu. Shuhudia sasa, madhabahu hii ina mtu wa kweli au haina?
Kwa hiyo unataka na mimi nife au?
Unataka ufe? Kwani kuna kupona?
Yes. Rakashakarababa. Rikasakarababu.
Madhabahu hii ni ya kihuni unavyofikiria. Ni ya kihuni. Mikono ikae juu. Mikono hewani. Mikono hewani. Mimi naongea kwa starehe, nina boss. Mikono hewani.
Yes.
Mikono hewani, ninaye boss. Ninamjua aliye mwamba. Ninamjua. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Juu kabisa. Juu kabisa. Juu kabisa. Nafanya kwa starehe. Mikono ikae juu. Mikono ikae juu.
Mimi sijui unavyonifanyia mimi mtu mzima kuninyanyulisha mikono juu, nimeshachoka.
Uwe mtu mzima hovyo. Mtu mzima hovyo. Mtu mzima hovyo. Umeharibu familia. Umeharibu na ndugu zako wewe. Umeharibu imani wewe hapa.
Mimi uongo kakaje hivi kidogo nimuue na ajali. Kanunua BMW. Yeah, tukampindua hapo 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 hapo.
Umempindua? Ah. Sasa leo tunapinduana na wewe. Mikono ikae juu. Mikono.
Nife mponye binti yangu.
Ah? Binti yako yuko wapi?
Huko huko kama amekaa sasa hivi mtoto wangu anaumwa hata.
Sasa wewe unaloga mwenyewe, ndio yule yule anamhubiri. Wewe ufunge mabomu mwenyewe, halafu ndio ujidai hapa muombee binti yangu.
Amen.
Sikiliza wewe mganga.
Mimi ndio channel.
Hiyo sijaelezea kama unaomba sana kibali.
Haya, ngoja nikuonyeshe. Naomba mafuta hapa. Naomba mafuta. Mikono ikae juu. Mikono ikae juu. Sema mimi mganga. Sema mimi mganga. Sema mimi mganga. Sema mimi mganga. Nini unapiga wahudumu wangu?
Mwambie watu wangu wasinisukume bana.
Ukienda huko nyuma naweka wengine ambao hawaonekani. Ambao hawaonekani. Sema mimi mganga. Sema mimi mganga. Njoo hapa. Msimshike. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Sema mimi mganga. Sema mimi mganga. Mjinga. Sema mjinga.
Sasa kubadilika
Sema mjinga. Sema mjinga. Sema mjinga kwa nguvu. Nimetesa watoto wa watu. Nimefikia mwisho. Nakufa. Sema nakufa. Nakufa mimi na familia yangu yote. Sema nakufa. Sema kifo. Sema kifo. Kwa sauti.
Yes.
Mwili huu sio mwili wa mapepo tena. Ninautakasa.
Yes. Rika, sika, rika, sika, rika.
Jina la Yesu. Nafungua nyayo zako. Nafungua zote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninamuita mtu wa kwanza.
Yes.
Ninamuita mtu wa kwanza mwenye maono makubwa, mwenye kazi kubwa.
Yes.
Ninamuita mtu wa kwanza, mtu wa kwanza aje ndani ya mwili huu. Mtu wa kwanza aje. Mtu wa kwanza arudi. Mtu wa kwanza arudi. Mtu wa kwanza arudi. Mtu wa kwanza aliyekuwepo na maono makubwa arudi. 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 The name of Jesus. Nafufua kikundi chote. Nafufua kikundi chote. Nafufua hicho kikundi chake chote. Chote. Wanaenda kusimama. Kamata kazi. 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 Kamata oda. Kamata oda.